Sasa tumsikilize referee.
Mimi ndo mwamuzi wa pambano lenu, huwa naangalia naokoa bondia na kuangalia sheria. Kwa hiyo nawatakia mchezo boxing. Sitovumilia mtu akipiga pigo lolote la makusudi. Nitamuonya mara mbili, akizidisha mara tatu nitamkata point. Nawatakia mchezo mzuri.
Haya, seconds tutoke ulingoni.
Dhidi ya wajina wake Shaban Ndaro, mwenyeji wa Arusha.
Haya, hapa ni uzoefu. Shaban Kaoneka ni bondia mzoefu, amepigana muda mrefu sana. Ndaro akitoka kule Mtwara akimpiga Suleiman Tol. Amesema hata ukimsikiliza alikuwa anasema na kuheshimu Shabani, lakini kwa hili utanisamee, nataka nikuonyeshe kazi wa jina wangu. Na ukicheza na mabondia wazoefu kama Kaoneka, kuna aina fulani ya upiganaji inatakiwa iwe kwako, na unaweza kaona Kaoneka kama vile anasubiri kujua spidi na uzito wa ngumi ya Ndaro iko vipi. Na amesogea karibu zaidi ili Ndaro asifungue ngumi yake.
Yes, na moja kati ya vitu ambavyo Shaban Ndaro anahitaji kuwa makini navyo sana ni counter punches za Kaoneka. Kaoneka ni counter puncher mzuri sana, so lazima awe makini wakati anaingia kama hivi kwenye range ya kupiga, lazima awe makini kuhakikisha anaziangalia hizo counter punches za Kaoneka, especially ana hook ya mkono wake wa mbele ambayo ni kali sana Kaoneka, ambayo endapo kama Ndaro atakuwa anajiacha wazi sana, pengine inaweza kumletea shida baadaye.
Kwa unayeangalia Azam TV hivi sasa, Shaban Kaoneka amevaa bukta nyeusi, Shaban Ndaro amevaa bukta nyeupe yenye michirizi meusi, na ni bondia mzoefu dhidi ya bondia ambaye ndio ameanza kupata uzoefu wa ngumi za kulipwa katika uzito huu. Na unaweza kaangalia Kaoneka toka mwanzo bado ana umakini wa kutokutaka kukaa mbali zaidi na Ndaro ambaye lichi yake ipo karibu kutokana na urefu wa mikono yake, na kama ambavyo amekuwa akizungumza Aidan, Kaoneka yeye anasubiri apige hook yake pale kwa karibu, na ukiangalia mwamuzi anawaambia mnatakiwa mpigane ngumi, mtumie akili, kwa sababu hapa watu wametoka kuangalia ngumi moja kali sana ambayo watu hawajakumbatiana. Haya, anapiga body punch, wanakwenda pale.
Naam.
Aidan alichokisema inabidi kweli kuwe kuna umakini kwa Ndaro, kwa sababu Kaoneka akipata tu upenyo anasukuma ngumi yake pale.
Naam. Kwa hiyo lazima kila tendo ambalo Shaban Ndaro analifanya alifanya kwa umakini kwa sababu ya hilo tishio ambalo opponent wake yuko nalo, kwa maana ya uwezo mkubwa wa kufanya counter punching, hasa hasa kwenye kutumia hiyo uppercut yake ya mkono wa mbele ambayo imekuwa ni hatari sana kwa opponents wake wengine. Kaoneka, Shaban Ndaro ukimwangalia ni mrefu, ni mrefu sana kumshinda Kaoneka. Kwa hiyo ana reach nzuri kumzidi Shaban Kaoneka, lakini ukiangalia tangu raundi hii imeanza amechagua kuchezea karibu sana, kushindana na Kaoneka, kitu ambacho kwangu sikutarajia. Labda nilizani angejaribu kuja kubox, kumweka mbali na kuscore kutokea mbali, lakini imekuwa ni tofauti.
Katika hilo footwork yake inamruhusu kutoka eneo moja kwenda lingine kumkataa Kaoneka.
Sasa bahati mbaya sana kwenye raundi ya kwanza ni Shaban Ndaro ndiye ambaye amekuwa aggressor, yani yeye ndiye ambaye analiendesha pambano, anamplace sana mpinzani wake.
Round ya pili Shaban Kaoneka, kama ndio unawasha Azam TV hivi sasa, ni huyo ambaye yupo akiwa amevalia bukta nyeusi. Shaban Ndaro amevalia bukta ya rangi, anasukuma ngumi pale ya kushtukiza, inampata Kaoneka, anakwepa pale, anapeleka ngumi nyingine. Ndaro anapeleka ngumi mfululizo, Kaoneka anajibu, wanajibiana hapa. Na Kaoneka kama kawaida yake anapeleka tena Kaoneka, Ndaro anapeleka ngumi, Kaoneka mjanja anatumia uzoefu, amekaa vizuri. Ndaro anaitafuta ngumi, Kaoneka naye anaitafuta. Kumekucha AICC. Haya, ngumi inakwenda. Ndaro anarudi nyuma akiwa anakata ulingo, piga jab, na kama angekuwa anapiga jab namna hii Kwa ule urefu wake nadhani pambano lingekuwa linamalizika mapema.
Angekuwa anatumia jab sana kama hivi, tafsiri yake ni kwamba angekuwa ana keep distance, lakini yeye ameopt kuchezea karibu sana, pengine labda ameamua kuikimbiza knockout kwa kumlazimisha Kaoneka na kumnyima space Kaoneka yeye kuweza kufanya boxing, kwa sababu Kaoneka ni mzuri kwenye boxing.
Haya, shughuli inakwenda hiyo raundi ya pili. Shaban Kaoneka dhidi ya Shaban Ndaro. Shaban Kaoneka ana timing nzuri. Hiki ni kitu ambacho lazima umsifie Kaoneka, lakini Ndaro damu inachangamka. Anarudi upande wa pili, kaona huruma, sijui kaona nini, kwa nini akumaliza uwezi ukajua, lakini bado.
Alijaribu kufanya hivyo, lakini uvumilivu wa Shaban Kaoneka ukaendelea kumfanya hawe hai kwenye hili pambano.
Na unajua mara nyingi ukimwangalia Shaban Kaoneka akiwa ulingoni utafikiri anadondoka au kachoka.
Yeah.
Kwa hiyo ukiwa hujazoea kumwangalia katika mapambano yake, unaweza kusema da, huyu jamaa sasa hivi anadondoka.
Unahisi kama anashuka chini, lakini ndivyo alivyo.
Na ile uppercut yake usipoiangalia kwa umakini inaweza ikakulambisha sakafu. Shaban Ndaro wanasema sasa leo labda ndio hiwe kanda kaskazini, Alibaba Tarimo anarithisha mtu, lakini inabidi Ndaro acheze vema kwa sababu Alibaba Tarimo leo mwamba wa kanda ya kaskazini, bondia ambaye alimpiga Hassan Mwakinyo atakuwepo ulingoni hapa. Raundi ya pili imekamilika.
Ni Shaban Ndaro ndiye ambaye amechukua round almost yote kutokana na namna ambavyo ameweza kudominate na kufanikiwa kufikisha ngumi nyingi ambazo ziliweza kwenda na kufika kwenye target. So imekuwa ni round nyingine ambayo Shaban Kaoneka ni kama anaonekana kustruggle na hii style ya uchezaji ya Shaban Ndaro. Ndaro ameopt kuchezea karibu sana.
Raundi ya tatu, Shaban Kaoneka atatumia uzoefu au Ndaro ataendelea kuwafurahisha mashabiki wa ngumi wa Arusha waliokuja kumwangalia hapa. Wanabadilishana ngumi hapa za mapema kabisa. Shaban Kaoneka kama ambavyo amezungumza Aidan akiwa anatafuta wapi pa kupitisha ngumi, lakini Ndaro akimwambia blaza, sikupi nafasi hiyo ya kufikiria. Anasogea, kupeleka ngumi.
One two combination nzuri kwa Shaban Ndaro.
Combination nzuri.
Nice uppercut kwa Shaban Ndaro.
Amerudisha nyingine tena pale Ndaro. Piga pale mbavu zile. Unaona kwamba zile ngumi jinsi zilivyoingia, kwa sababu unaona umakini sasa unaongezeka, Kaoneka mikono inaenda juu, lakini bado ananyatia.
Naam.
Shaban Ndaro bado ana raundi nzuri. Naambia achia, usishike. Wanatafutana tena. Shaban Ndaro anatembea, jab anatembea, usha ngumi, lakini ngumi ya mwisho amepiga, angalii, imepita hewani. Referee ana kazi, kwani hata mashabiki wanashangaa mbona zilizopita zikuwa hivyo, lakini ndio hivyo, uzito unatofautiana na aina ya mabondia wanatofautiana. Ndaro awe makini na mkono wa kulia wa Kaoneka, bado wanatafutana. AICC imejaa, waliokaa wamejaa, wengine wamekuja wamesimama hapa, wamesogeza na viti kabisa ili nafasi ipatikane. Muda mwingi umepotea katika kukumbatiana. Shaban Kaoneka dhidi ya Shaban Ndaro, peleka ngumi nyingine, tafuta ujanja wake kama kawaida. Ndaro naona amefunguka kabisa, peleka ngumi nyingine pale. Anamvuta usinishike, Peleka ngumi nyingine, Ndaro hataki kushikwa. Ndani ya sekunde 10 anapeleka nyingine. Na anatumia nguvu Ndaro kwamba sitaki, piga ngumi nyingine pale.
Yes, hapa
Piga nzuri sana ile. Akaoneka yuko chini pale bado. Uvumilivu akaoneka unanishinda. Round imekamilika. Angalia miguu ya Kaoneka.
Shaban Kaoneka yuko kwenye matatizo. Moja kati ya makosa ambayo Ndaro alikuwa anayafanya ni kujaribu kupunch kwenye close range, kupunch karibu, kwa hiyo mfanya akose fursa ya kuifungua mikono yake kama hivi. Angekuwa anamwachia space kidogo, anapiga kwenye space, ingeweza kumsaidia kuweza kugunjua mikono yake na kuweza pengine kumletea shida zaidi Shaban Kaoneka, lakini otherwise imekuwa ni round nyingine bora kwa upande wa Shaban, kwa Shaban Ndaro.
Shaban Ndaro
Wanaita SMG, nickname ya Shaban Ndaro ni SMG.
ameirithi kutoka kwa Francis Cheka.
Sijui.
Manake hii ni jina ambalo alikuwa nalo baba historia Francis Cheka, SMG.
Naam, kwa hiyo mashabiki wanaimba SMG wakionekana kuvutiwa na kazi kubwa ya Shaban Ndaro mpaka sasa kwenye hili pambano.
Ndaro anakasirika kwa kukumbatiwa na hii, inatakiwa awe makini kwenye hii kwa sababu ni ujanja wa Kaoneka.
Na Shaban Kaoneka amegundua nikimwachia space itakuwa ni hatari, kwa sababu ninampa nafasi ya Shaban Ndaro kupunch kwenye space. Kwa anachokifanya ni kumkombatia na kupunguza hiyo distance ili kumfanya Shaban Ndaro struggle kidogo kwenye punch zake na kupunguza power pia kwenye punch ambazo anakuwa anaziachia, kwa sababu knockout huwa inahitaji space, yani knockout punch huwa inahitaji space. Kwa hiyo ukiwa unamnyima space kama hivyo, automatically unapunguza ile punching power kwenye punch za mpinzani wako.
Haya, shughuli inaendelea. Watu wamekuwa wakiona tu Ndaro anasema ameenda Dar es Salaam, ameenda Mtwara. Leo wanamuona akiwa nyumbani, lakini pia wale ambao hawajafanikiwa kufika hapa wanamuona kupitia Azam TV. Wapo ambao wako kwenye Azam app wakimwangalia Ndaro. Shaban Kaoneka dhidi ya Shaban Ndaro.
Ni knockout chache sana duniani ambazo huwa zinatokea kwenye inside fighting, yani kwenye mapigano kama haya ya karibu. Knockout always huwa inahitaji space. Knockout punch inahitaji nafasi. Lakini ukiangalia hapa moja kati ya mambo ambayo Kaoneka anayafanya ni kumnyima space Shaban Ndaro. Muda mwingi anamlazimisha wachezeane kwenye close range kama hivyo, wachezeane karibu, wachezeane ndani. Kwa hiyo inamfanya Ndaro akose fursa ya kufungua mikono yake na pengine kuweza kuitafuta hiyo knockout ambayo amekuwa akitafuta tangu fight inaanza.
Shughuli ni ya moto. Na kitu kingine ambacho nimegundua pia, Ndaro ana ngumi anaitayarisha kabisa, ni kwamba inatoka hapa inakwenda sehemu gani, lakini sio ngumi ambayo anaweza akaipiga moja kwa moja katika usawa ambao unahitajika.
Naam.
Angalia ambacho kinatokea. Sasa ametengeneza space vizuri, inaweza ikamsaidia kupata kile ambacho anakihitaji,
Kwa sababu ukiwa na space kama hivi inakupa fursa ya kupangilia punch zako, kuchambua mwili wa mpinzani wako sawa sawa.
na amefanikiwa kupata ngumi.
Wana exchange uppercuts, lakini bado hakuna hata mmoja ambaye ameonekana kuwa madhubuti sana kwenye uppercut zake.
Jab imeondoka kabisa, sioni jab kabisa kwenye pambano.
Uppercut. Naam, na kwa sababu wote wanachezea karibu. Yaani ukiwa mnapigania karibu kama hivi, jab na close ama jab na straight punch ni ngumi ambazo huwa haziwi effective. Yani kwenye mapigano ya karibu kama hivi, ni uppercut na huku ndizo ambazo zinakuwa effective sana. Kwa
Matokeo ya majaji tayari ninayo mkononi, na judge namba 1 yeye ametoa point 40 kwa 36. Judge namba 2 yeye ametoa point 40 kwa 36. Judge namba 3 yeye ametoa point 40 kwa 36. Na kwa mantiki hiyo, hii ni unanimous decision. Mshindi wetu kutokea red corner, Shaban SMG Ndaro.